Je, mwanamke afaa kuomba talaka? Kuna baadhi ya hali yafaa na kuna baadhi ya hali haifai. Ikiwa mwanamke yuomba talaka na ana haki yake iliyokeuko, iliyovunjwa, mathalan mwanamke hapati haki ya kitandani, au mathalan mwanamke hapati kusimamiwa kifedha, nyumba haiangaliwi, au mathalan mwanamme si mtu mwenye mtu wa dini, haswali, au mathalan mwanamme ana tabia ya kuzini, asije akakuletea maradhi, una haki ya kuitisha talaka. Kuna baadhi ya hali hairuhusiwi kuitisha talaka. Mathalan mwanamme yakupa haki zako zote, kisha akaamua kwenda kuoa mke wa pili. Alipooa mke wa pili, ukamwambia baba, ima mimi ama yeye, hapa hatubanani. Hapo ni makosa, kwa sababu huu mwanamke au huu mume wako amekuwa ni mwenye kukunyima haki yako yoyote? La. Kwa hivyo Mtume saw salam ametukanya asitokezee mwanamke ataka kuvunja ndoa yake eti kwa sababu kuna mwingine ameingia. Ikiwa huyo mwingine ameingia atakuletea maradhi, au huyo mwingine atakuwa ni mwenye kuleta balaa. Sasa hapo utakaa na mume wako utamwambia huyu ni mwenye kutuletea shari kadha wa kadha wa kadha, lakini wa pili hana shari yoyote, na wewe ni wivu imekupelekea mpaka ukasema niache, ukaachwa kwa batili, hiyo ni makosa. Sawa. Hali ya tatu, umeitisha talaka na ni haki yako, mwanamume hakupi haki ya kitandani, au mwanamume si ametoka katika dini ya Kiislamu, si Muislamu tena, au mwanamume mathalan amekuwa na tabia uzinifu, kwenda kulala nje, ni mlevi, una haki ukaambia nipe talaka, akakataa, na ukaamua kuacha, ukaamua kwamba hutaki, humtaki tena, basi hapo kwa hapo hapo waweza kwenda kwa kadhi, ataitwa na kadhi, na akikataa kadhi atavunja ndoa yako, akupe ruhusa. Nafikiri imefahamika, sio?